Ulishawahi kutumia mahusiano ili kuupeleka muziki wako ufanye vizuri au watu wakufuatilie?
Hatujawahi kufanya upumbavu. Na ndio maana Nigeria hawatumii mahusiano. Ulishawahi kuona wakina Wizkid anaenda kwa star, master kwanza Afrika, master wa movie wanatokea wapi wakubwa?
Nigeria.
Kwa nini hawatoki nao? Kwamba kwa sababu kwanza hapa kuna style. Mimi hapa sasa hivi naweza nikaongea na Posh, si ndio? Tujifanye wapenzi, kumbe sio.
Sio wapenzi.
Tunaenda tunakodisha Range Rover na mtunza, yani fake life.
Push.
Ushanielewa vizuri? Kwa sababu unajua magari yanakodishwa siku hizi.
Yeah, sure.
Ushanielewa? Magari yanafanya nini? Yanakodishwa. Mimi naenda yadi pale nakodisha lile Range Rover, alafu najifanya namtunza mwanamke wangu, vyombo vya habari vyote. Dudu Baya amtunza Posh Range Rover, amtunza Kajala Range Rover. Alafu baada ya hapo waandishi wa habari mkiondoka, Driver anasubiri pembeni.
Narudisha.
Driver ile kampuni sana kuwepo. Shughuli ikiisha, ndinge inarudi kule ilikotoka.
Anaondoka.
Ushanielewa vizuri? So maigizo. Lakini mbona wa Nigeria hawafanyi hivyo na wale mastaa wa movie wakubwa pale Nigeria? So they know what they are doing. Lakini sisi hapa fake life.
Okay. So nyinyi kipindi hicho nyinyi mlikuwa hamna hizo ratiba za kusema nitoke labda kwa mfano labda msanii unakuta ana trendi kwenye maigizo utoke naye na vitu kama hivyo ili kuweza kuongeza ile chachu mashabiki wa kufuatilia.
Hamna kitu kama hicho.
Okay.
Hawa wasanii wenzangu wameshakuwa na wasanii wa Bongo Movie, lakini hatukuwa na style hiyo. Kama ni wapenzi ni wapenzi.
Wapenzi. Okay.
Hakuna fake life. Kwamba kwa sababu hapa kuna wasanii mpaka waga wanaambiwa na watangazaji, unajua nini? Mpe Gigy Money 500,000 alafu mjifanye wapenzi. Kweli Gigy Money anagawa 500,000. Kila saa mko pamoja, waandishi wa habari wanafuatilia. Ushanielewa vizuri? Hivyo.
Okay.
Hiyo hata mdogo wangu Yankila alishawahi kufanya hiyo fake style na Jackie Wolper, kama unakumbuka.
Yeah.
Unakumbuka Yankila na Jackie Wolper?
Nakumbuka. Yeah.
Ile ilikuwa fake relationship.
Okay. Sawa. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Ambao wanafanya vizuri. Kuna Diamond, kuna Alikiba, Marioo, Harmonize, ushanielewa? Kina Mbosso, kina wasanii, kuna A-list wapo wanafanya vizuri. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kumekuwa kuna trend hiyo ya wasanii kuwa wanafanya kudate na watu fulani ili waweze kuzungumziwa. Je, kitu ambacho amekuwa kikifanya sana msanii wetu Harmonize, kubadilisha wanawake au kuitumia trend ya wanawake ili kupeleka muziki wake, kwa sababu nimeshawahi kukutana na comment zinasema kwamba Harmonize bila mahusiano muziki wake, sio muziki wake, yani yeye anakuwa hasikiki. Unajua Harmonize amefanya ngoma nzuri sana kama Single Again, anafanya vizuri tu, lakini watu wengi wanakuwa wanafuatilia muziki wake kwa sababu anadate na nani? Umeshanielewa? Wewe yule ni kama mdogo wako kabisa. Tunaweza tukashauri nini ili tuweze kufika mbali, kwa sababu yeye pia ana kipaji kikubwa sana, yani ni mwandishi na ni mwimbaji mzuri, lakini skendo za mahusiano zimekuwa zikimfanya akiandikwa sana tofauti na muziki wake. Yani muziki wake hauandiki sana kama mahusiano yake. Yani Harmonize akiachia ngoma utasema ujumbe wa Harmonize kwa Posh Queen, sio tena ngoma ya Harmonize mpya.
Katika top 10 ya wadogo zangu wa Harmonize humu, na nishafanya interview nyingi, hakuna msanii mkali, mwandishi mkali kama Harmonize. Na ngoma za Harmonize nazikubali sana, ikiwepo hiyo Single Again, Taubeba, ushanielewa, aliyokuwa na Kajala, ile nyimbo.
Single Again. Utaubeba, okay. Umeona hata wewe unazungumza hivyo.
Yes, ile nyimbo ni kali, yani mimi naweza nikaliwind mara 10. Kuna ile Never Give Up, ushanielewa.
Okay.
Kwa hiyo album za Harmonize mimi nazisikiliza ni kali sana, lakini dogo anachobugi aachane na haya mambo ya wanawake, awe tu na mpenzi wake, lakini a focus kwenye mziki wake. Harmonize ni mkali sana, so kinachomchanganya nafikiri yeye, unajua Harmonize alivyotoka Wasafi alianza kila kitu kumkopi Diamond, na hicho kitu nishawahi kuja kumkosoa, naona ndo akaanza kubadilika na mziki wake ukabadilika. Unakumbuka? Yaani ilikuwa alivyotoka Wasafi, ukisikiza nyimbo ya Diamond na ya kwake kabla hajaanza kuimba mapiano, yaani huelewi huyu ni Diamond au Harmonize. Baadaye nikaja kufanya interview, baadaye kaenda, na ndio maana sasa hivi ukisikia huu unajua huyu ni Harmonize, huyu ni nani? Huyu ni Diamond. So dogo kwenye kuchange kajipata, lakini anachoferi Kutumia mziki wake kwamba anadhani nikiwa na Posh au nikirudiana na Kajala, kwa sababu toka juzi mimi waandishi wa habari wanaweza Harmonize kaachana na Posh, nasikia anarudiana na Kajala, yani maswali yamekuwayo, yani hawaulizi kuhusu mziki wake.
Muziki wake.
Ushanaelewa vizuri. So labda tu kama anataka kuendelea na mambo haya ya wanawake haya, basi acheze movie za ngono tu. Lakini kwa ushauri wangu kama anko, achane hivyo vitu, kwa sababu yeye ni mkali na yuko kwenye, yani kwenye top 5. Kwenye top 5 yumo. So hiyo top 5 asicheze. Abaki kwenye hiyo top 5 ya wasanii Bongo Flava wakali.
Bongo Flava. Wakali sawa.
Ushanielewa vizuri? Yeah.
Tukibaki hapo kwa Hamo, unahisi kwa sababu yupo na management, unahisi management inachangia yeye kufanya hivyo au management inakwama wapi? Kwa sababu umezungumza mwanzoni kwamba wasanii management zao zinawafanya wanafika hapa walipo, kwa sababu management zinagharamika vitu vingi sana. Kwa Harmonize, kama ni management ndio inachangia au management inaweza kuishauri nini kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Harmonize?
Ya, huenda management alionayo haina sauti.
Kwake.
Yeye ndo mwenye sauti.
Okay.
Kwa hiyo hawana sauti. Unajua kuna mtu unakaa naye hivi anaogopa kukushauri, sababu anakuogopa. Lakini kuna mtu unakuwa naye anakuwa ni mkali. Kwa mfano nikupe, kwa nini Diamond yuko pale? Sallam SK akiunguruma Diamond anainama kama paka.
Anainamisha kichwa.
Sallam SK akiongea Diamond anafanya nini?
Nainama.
Sababu Diamond mwenyewe hawezi kwenda mbele kule Marekani, Ulaya kupiga show bila Salamu.
Okay.
Sio bila Said Fella, hilo ndio nawachana kama mjui au sio Babu Tale. Sababu pale Babu Tale na Said Fella ni local managers wa hapa, ni maloko.
Watanzania wale.
International manager ni Sallam SK. Na Sallam SK kakaa sana kule nje. Namjua Sallam SK toka tunaanza mziki. Wanaimba yeye na mwenzake anaitwa Puzo, Morogoro Hotel yote.
Morogoro, ya, nisikia kwenye interview yake.
Na wajua vizuri wale. Yule Salamu na Puzo. Ndo wakapata wanawake wa kizungu, walikuwa wanaenda kuwauzia sura wanawake wa kizungu pale Morogoro, ndo wakawachota kama njiwa wakawapeleka Ulaya.
Okay.
Sasa Puzo mpaka leo kabaki Ulaya, yeye Salamu kule akaona ujinga, kaachika na wazungu kama wanne kule alikuwa ndo wazikafu. Ndo akaamua kurudi.
Arudi.
Kwa hiyo yule jamaa anaijua Ulaya na Marekani vizuri. That why Diamond ana connection zile za show na nini na nini na vitu kama hivyo. Ushanielewa vizuri? So Diamond hawezi kukoa kwa Salamu. Akibishana na Salamu maana yake kule haendi. Ni sawa sawa na Harmonize alivyokuwa Wasafi. Alikuwa na mikataba wa Wasafi wa kwenda international ulikuwa Salamu.
Salamu.
Kwa alivyomalizana na Wasafi ukabaki ule international. Kwa hiyo hawezi kwenda kule kupiga show mpaka apitishe nani?
Salamu.
Salamu. Lakini baadaye naona walisuluhisha.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, kumbe.
Yaani katika nyinyi mikataba mwijui.
Yeah.
Yaani mimi naweza nikasaini na mtu mkataba hapa akaniambia Dudu Baya huwezi kupiga show Kenya bila mimi, huwezi kupiga show Uganda bila mimi, huwezi kupiga show sehemu hii na hii bila mimi.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu ananitaka Kenya mpaka aongee na yule mtu.
Alafu ndo upatikane wewe. Okay.
Ushanielewa vizuri? Ni sawa sawa hata hawa na Vikenzo. Mkataba wao ulikuwa chini ya Salamu kimataifa. Sijui kama wanaendelea ula. Kwa hata mimi sasa hivi naweza nikakaa na Sallam SK, tukakaa chini tukaelewana, tunafanyaje biashara? Okay, mkataba ukachorwa pale kwamba nje ya Tanzania siwezi kwenda nchi yote kupiga show mpaka Salamu.
Apitishe.
Kwa maana yake anayenitaka hata Kongo, kama hii show nilivyoenda Kongo, maana yake ningekuwa chini ya mkataba wa Sallam SK, lazima
Upitie kwake.
upitie kwake, aelewane na wale, achukue chake na mimi nichukue.
Chako.
Ndio biashara ya muziki.
Okay, so tushauri basi hapo, kwa sababu umezungumza kwamba huenda walioko na Harmonize wanamuogopa na hawawezi kumwambia. Wafanye nini au yeye afanye nini sasa ili aweze kuachana na hizi mambo za watu kuuliza maswali ya mapenzi badala ya muziki wake?
Sio mimi tu nayezungumza kwamba watu wanafuatilia habari zake za mapenzi kuliko mziki wake, sio mimi. Comment anaziona na nini. He has to change. Yeah, mimi namshauri tu abadilike, kwamba astiki afanye, yeye ni msanii mkali sana, ni mwandishi mzuri sana. Shanielewa, so aachane na mapenzi.
Okay.
Shanielewa, aachane na mapenzi.